Yes, of course, mimi Twale karibu jina langu na Saleh Ali Jembe, tupige na story tena namna ambavyo ameona kilichokuwa kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii hususa cha Young Africans kuchangia kiasi cha milioni 100 kwenye harambee ya kuchangia Chama cha Mapinduzi CCM kuelekea kwenye kampeni ambazo zinaanza hivi karibuni kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29. Bosi, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Kama kawaida.
Alhamdulillah.
Unaona mambo yazidi kutaradadi.
Mambo yanazidi kusonga mbele.
Leo watu wameenda mahakamani Jembe.
Mahakamani, hebu acha tuone mahakamani itakuwaje. Kwa sababu tuipe mahakama ifanye kazi yake. Na kwa kawaida jambo linapokuwa mahakamani mara nyingi hatupaswi kuizungumzia kwa sababu tayari liko mahakamani. Lakini mimi nina matumaini Mungu ni mwema. Mambo yataenda vizuri. Sasa mimi ukiniambia atakwambia natamani kuona uchaguzi wa TFF unafanyika na baada ya pale tunaendelea na mambo yetu ya kupambania kuendeleza mpira, kwa sababu bado mimi naona wadau wanaokwenda mahakamani ni wale ambao hawana nia njema na mpira wa Tanzania, kwa sababu mpira una njia zake za kupita. Mpira sio kupeleka mahakamani. Kwa hiyo ni wale watu fikiri wanataka kufanya kitu ambacho ni kwa manufaa yao wao wenyewe. Kwa hiyo acha tuone, lakini Mungu atasaidia. Nafikiri uchaguzi utafanyika ili tuendelee na mambo ya mpira, kwa sababu ukizingatia hapa, ukiachana uchaguzi hapa tuna CHAN, ligi inakaribia kuanza, na mambo mengi, kuna maandalizi ya timu ya futsal ya wanawake, kwa kuna vitu vingi vya msingi ukiachana na haya mambo yanayoendelea sasa hivi.
Lakini kwa namna unavyoona wana hoja kwa kile wanachokishtaki, wanashtaki TFF, BMT na afisa habari wa serikali.
Mimi naona hawana hoja. Kwa hiyo hapa tutaanza kudiscuss yale ambayo yako mahakamani, lakini kimsingi naona hawana hoja. Kwa sababu uchaguzi wa TFF nimekuambia unajulikana njia za kupita na utaratibu wake. Kwa hiyo tuache mahakama ifanye kazi yake, lakini naamini Mungu ataleta heri. Na mimi niseme ukweli, waliopeleka kesi natamani washindwe ili procedure za kuendeleza mpira ziendelee.
Juzi kulikuwa na harambee ya CCM ya kuchangia kampeni ikiongozwa na mwenyekiti Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini tumeona watu kila mmoja taasisi, watu binafsi wamechangia. Gharib Said Mohamed GSM amechangia bilioni 10 cash, lakini Young Africans wao wamechangia milioni 100. Hapa ndio balaa lilipoanza, kila mmoja akawa anatoa maoni yake kwa kile alichokifanya rais wa Yanga, Yanga kuchangia milioni 100. Na ukiangalia Yanga wanaelekea kwenye mkutano mkuu wa mapato na matumizi, hichi kiasi kilichotoka engineer yuko sawa, na wana Yanga wengine wanaona kama rais wao amekosea. Kipi maoni yako?
Kwanza kuchangia kwa wana CCM, kuchangia CCM yao ni jambo zuri sana, kwa sababu wanajua wanachokifanya kwa ajili ya manufaa ya chama chao ambacho ni chama tawala, ambacho ndio kinaongoza serikali. Lakini nafikiri mjadala uliozuka ni mmoja kwamba kwa nini wamechangia fedha za klabu. Mimi kidogo naweza nikawa na mjadala huo, alafu nitakuwa na mjadala mwingine tofauti, alafu nitakuwa na mjadala mwingine wa nyongeza. Nikianza na mjadala huo, naungana na wale watu ambao wanasema kwamba kwa nini amechangia hela za klabu. Swali linakuja kwangu mimi kwamba je, ni uamuzi wa kamati ya utendaji, kwa maana ya kwamba ya ile bodi wamekaa na kulijadili wakakubaliana kwamba atachangia milioni 100, au ni uamuzi anaoutoa yeye tu rais wa Yanga na kwenda kuchangia? Hicho ndio kitu ambacho mimi nilikuwa mjadala wangu nataka kuanzisha, kwa sababu kweli wajumbe walikaa wakakubali wote, kwa sababu sasa sisi tutachangia kwenye chama. Lakini mjadala wa pili ni kwamba sijui, kwa sababu Engineer Hersi ni mwenyekiti wa clubs, wa chama cha clubs CA, si ndio? Hajui kwamba FIFA CAF hawaruhusu hiyo. FIFA CAF hawaruhusu entities za football kuingia kwenye mambo ya kisiasa. Nafikiri mmeona mfano mzuri juzi, hata bendera tu, ile bendera kuingia nayo inabidi ufanye application kwa maana ya kuomba. Sasa hiyo ni kitu ambacho kiko wazi kabisa. Kwenye kanuni za TFF ziko wazi, CAF na FIFA hali kadhalika. Hupaswi kuingiza klabu ya mpira kwenye masuala ya siasa. Kama unaweza kutaka kuchangia kwenye chama chako, unaweza ukachangia kama taasisi kama ambavyo GSM wamefanya. Unaweza ukachangia kama mtu binafsi ukiamua. Mfano mimi ningesema Saleh nataka kuchangia CCM, basi ningeenda kuchangia moja kwa moja kama Saleh. Lakini haipendezi sana Na haitakiwi kiutaratibu, kwa maana utafuata kama ukifuata sheria. Sasa najiuliza Hersi halijui hilo? Lakini mjadala wa tatu ambao mimi sijausikia watu wameuzungumza, na nataka nikubane kidogo na wewe Ali. Nilikuwa nawaambia mimi niliwahi ku raise hoja hapa kwamba ni conflict of interest kuwa na rais wa klabu anayetokea au aliye chini ya mdhamini. Mkasema Hersi alisha achia ngazi. Mimi nikamwambia ushahidi uko wapi? Akasema yeye mwenyewe ashasema ameachia ngazi, taarifa tulizonazo ameshaachia ngazi. Lakini siku hiyo kwenye kuchangia yeye alisema kwamba klabu zote hizi na sio hizi taasisi ambazo mimi nahusika nazo, na akasema sisi GSM, si ndio? Sasa mimi swali langu ndo mjadala wangu mimi hapo ulipo, kwamba siku Yanga wamesigana na GSM, mfano imetokea kwenye masuala ya udhamini, nani atawatetea Yanga kama rais naye pia ni mfanyakazi wa GSM kama kampuni? Unajua mmekuwa mnaogopa kuweka hoja mezani, na hofu kubwa ya watu wengi, umeona wamekaa kimya, wameondoka. Ikitokea kama hivi mtu akasema hizi hoja, watu watamshambulia kwa maneno na matusi. Kwa watu wamekuwa waoga, hawasemi tena. Watu vitu vinafanyika ambavyo si vitu sawa sawa, watu hawazungumzi tena, wamekuwa waoga kuzungumza, kuelezea hali ambayo inakuwa si sawa sawa kwenye mpira. Kumekuwa kuna vitu vingi kwenye mpira sasa hivi vinakwenda ambavyo sio sawa sawa. Sasa haya unayaona, nimekuambia hii hoja yangu ya tatu, lakini hoja yangu hiyo ya pili kwamba kutokana na hizi hela zilizotolewa kwamba ni bodi imekubali, wamezungumza nayo, na tunatarajia nafikiri kwenye mkutano mkuu kwenda kuona kwamba bilioni 10 mchango wa CCM, milioni 100 Yanga imechanga CCM. Sasa sijui kwa sababu na wanachama pia hata kwenye mkutano na penyewe huwa hawahoji. Juzi niliwaambia kuhusiana na swala la jezi na lenyewe tena wakakasirika. Lakini mimi taendelea kuwaambia kwa sababu hakuna ninayomhofia na sina shida na mtu. Mimi mtu ambaye anaona anajibu anaweza kajibu hoja zangu, si ndio? Hoja za msingi nimeziweka hizi mezani, anaweza kazizungumza. Mtu yoyote ambaye anaona anaweza kajibu hizi hoja, ajibu hoja. Na hata kama ikija kama chawa wanataka kujibu pia, chawa pia na wenyewe ni vizuri wakajibu hoja. Wasianze kelele, wasirukeruke. We jibu hoja zangu za msingi mimi ninazozisema, na kwamba kilichofanyika sio kitu sahihi, sio kitu kizuri. Club za football kwa mujibu ya entity ya football, ndio maana unaona hata FIFA anasema haitakiwi kupelekwa mahakamani kwa sababu kuna njia sahihi za kupita kwenye football. Haitakiwi kushiriki kwenye masuala ya kisiasa, hata masuala ya kidini wakati mwingine watu wamekatazwa, si ndio? Zile t-shirt zinazoandikwa zile wamekatazwa. Utaratibu wa FIFA unajulikana. Sasa kama na Hersi naye hajui basi ni ajabu, lakini kama anajua na amefanya makusudi, mimi naona kama it's not the Yanga interest. Labda itakuwa ni interest binafsi, lakini kama kwa maana ya Yanga mimi naona sio sawa sawa.
Jembe, labda watu wengine wameona sawa bwana Hersi labda amerudisha asante kwa Rais Mama Samia kutoa goli la mama, kuwapa Yanga ndege, kuwasapoti, na wao wakaona basi na sisi tumsapoti. Ukiangalia hapa juzi wamesaini mikataba miwili, mkataba wa haya bilioni 1.5, wameingia tena mkataba wa bilioni 21 dhidi ya SportPesa. Kwa hiyo wao wana hela pia wana raha na timu yao.
Mama hahitaji kupewa support kwa kuvunja utaratibu mwingine. Kuna taratibu nyingi tu za kufuata, na mama yeye ni mzazi. Mzazi wako akikusomesha shule, sio ni lazima uende ukachukue fedha za watu au bila utaratibu umpe tuseme nilikuwa namlipa. Kunatakiwa kufuata utaratibu. Utaratibu wa football, wewe ni kiongozi wa football, si ndio? Utaratibu wa football unasemaje kuhusiana na hilo jambo? Hicho ndio jambo la msingi. Kuchangia sio jambo baya, lakini jambo la msingi ni nini? GSM hatulaumu kwa sababu ni kampuni inayojitegemea. Imetoa bilioni 10, ni jambo zuri kabisa kwa wao, kwa maana mwanachama na chama chake. Lakini kwenye hili Yanga hahusiki na mambo ya siasa. Na Yanga kwa utaratibu anaopitia yeye huku kwenye CAF na FIFA, kuanzia TFF, CAF na FIFA, haruhusiwi kufanya hivyo. Kwa hiyo hatuwezi kuvunja taratibu kwa ajili ya kufanya jambo jingine. Tunatakiwa kufuata taratibu. Kwa hiyo hiyo isiwe kigezo au na kisingizio. Goli la mama, mama ameanza kufanya vitu siku nyingi tu. Hata TFF ameshawapa ndege, Simba ameshapewa ndege kadhalika, lakini wengine hawa wanafuata utaratibu kwa sababu wanajua sio sahihi. Kwa hiyo hicho kisiwe kisingizio. Mimi kwangu naanza kuona kama labda ni interest binafsi ya watu Na haiwezi kuwa interest ya Yanga, si ndio? Kwa sababu Yanga haihitaji kufanya hivyo, na kama ingekuwa inahitaji kufanya hivyo inabanwa na utaratibu sahihi wa kimpira ambao hauruhusu kufanyika hivyo.
Jembe, pia kwenye mitandao ya kijamii tuliona baadhi ya mashabiki wa Young Africans wakichoma jezi kutoridhishwa na kile alichokifanya rais wao. Umeziona hizo clip, lakini lipi neno lako kwa mashabiki wa Young Africans?
Mimi sikubaliani nao. Sikubaliani nao kwa sababu mimi nimekuwa tofauti kidogo na kama nilivyotoka kuzungumza, hakuna sababu ya kuchoma jezi ya Yanga. Hersi sio Yanga peke yake. Hersi hawezi kudumu Yanga milele. Kwa hiyo ni mtu anayepita Yanga kama ambavyo wamepita viongozi wengine. Kwa hiyo unapochoma jezi ya Yanga unaihami Yanga kama klabu, na Yanga kama klabu haina kosa lolote. Kwa hiyo unapaswa kusema hisia zako. Unaniona mimi hapa nazungumza nilichokiona sio sawa sawa bila ya uoga. Unapaswa kuzungumza kitu chako, sababu nani anakukataza usizungumze ukweli? Haumtukani mtu, hauzungumzi personality ya mtu, afanye chochote. Tunazungumza, na hapa tunamzungumza Hersi kama rais wa Yanga. Angekuwa ni Hersi tu ana kampuni yake, mfano labda tufanye labda ya kuuza labda mitumba, mihogo ya ujenzi na kadhalika, tulikuwa hatuna rumu hata ndogo ya kumzungumza Hersi. Tunamzungumza kama rais wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo kama wewe ni mwanachama ushabiki wa Yanga unataka kutoa maoni yako, ni vizuri sana kusema na kukielezea kile ambacho unakiona sio sawa sawa, lakini si sahihi kuchoma klabu ya jezi yako ambayo wewe unasema mimi naipenda hii klabu. Si sawa sawa, mimi natofautiana na hao. Yeah.
Jembe, nikuhamishe kidogo, namba 6 Yusuf kaimaliza. Jezi namba 6 itasalia Azam. Story sasa, jezi namba 6 ya Azam ni Faisal. Kwa hiyo ni kama deal la Faisal kwenda Simba kuhusishwa na Yanga lishazima, limebaki Azam.
Yusuf gani kaimaliza?
Yusuf Bakhresa.
Ndio wamesema hivyo.
Kwa mujibu wa posti yake, alionyesha posti ile akishika jezi namba 6 akasema kila kitu tayari.
Basi ni jambo zuri kwa sababu pia Faisal ni mchezaji ambaye angeweza kucheza Champions League, si ndio? Lakini bado akiwa na Azam atacheza Confederation Cup chini ya kocha kama Ibenge. Kwa mimi naona ni jambo zuri tu, na tunaweza tukasema mchezaji wetu wa Kitanzania, superstar finest wa Kitanzania ataendelea kubaki kwenye timu nzuri na bado ataendelea kuiwakilisha Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Mimi naona bado ni jambo zuri tu. Yeah.
Wamealikwa Rwanda na pia Yanga pia ameenda Rwanda. Ni mashindano, ni tournament nzuri kwa namna ulivyoona, ni muda wa timu zetu kwenda kuangalia vikosi vyao kabla tujaanza mashindano.
Excuse me. Kwenye kuanza msimu naona ni tournament nzuri tu kwa maana ya kujipa nguvu, na kama unakumbuka msimu uliopita Azam walitokea Rwanda. Kwa maana yake ni sehemu nzuri kujipima kwa sababu inatosha sana kama sehemu ya pre-season mnapotengeneza semi tournament kwa ajili ya kutengeneza timu zenu. Kwa hiyo mimi naona sio sehemu mbaya, wanaweza wakacheza kule kwa ajili ya kujiweka vizuri. Sawa kabisa.
Tumesikia huko mnyama amefungwa mara 7, mara fungwa 6, mara kashinda goli 1. Stories ziko vipi za Misri? Kweli mnyama amefungwa bao 6?
Hizo hadithi za watu wa kwenye vijiwe, tena sio vya kahawa, labda kwenye vijiwe vya barabarani humo, imekuwa ni kawaida. Mimi nakumbuka msimu uliopita nilikuwa natoka Singapore, nikapita Dubai, nikabadilisha tiketi yangu nikaenda Egypt. Nikakuta pale mechi ya Simba, nikaangalia mechi moja Simba kashinda 2, mechi moja ilikuwa sare. Lakini taarifa za huku mtandaoni ukisoma watu wanasema tunasikia Simba kacheza na Madrid Tax, tunasikia Simba kafungwa sijui 7. Sasa ni haya mambo yalishapitwa na wakati. Unajua kuna, nimekuambia huyo, kuna mtandao wa kijamii, kuna kama ambavyo unakunywa dawa unaambiwa side effect. Sasa za kwenye mitandao ya kijamii kwa kweli ni mbaya sana, kwa sababu mtu amekaa zake ndani chumbani kwake, hana hata kazi ya kufanya, mradi ana bando lake, basi anaandika anachokitaka na anachojisikia, ili mradi tu kutengeneza uzushi. Na bahati nzuri pick up ya uzushi unaotoka kwenye mitandao ya kijamii mingi unakuaga ni wa haraka sana. Kwa hiyo mnafikiri habari kama hizo tuzipuuze na kuzijadili, saa zingine tuache kuzijadili ili tuwafanye wanaozifanya wanaozizusha wakose pa kuzisambazia.
Jembe, kwa nini Simba haipati nafasi ya kucheza na vilabu vikubwa? Ukiangalia Misri pale kuna vilabu vingi vinacheza ligi kuu lakini vinacheza Champions League. Watu wengi wanaona Simba anaenda msimu wa pili kama sio wa tatu, lakini hatusikii labda wamecheza labda mchezo na Al Ahly, wamecheza labda mechi na Zamalek, wamecheza labda mechi na timu yoyote pale Al Masry, yani tuione ile test.
Lakini huu mtindo umekuwepo Afrika, sio Sio kwa Simba tu. Swali zuri sana. Huu mtindo umekuwepo kwa Afrika. Ukiangalia Ulaya utasikia Bayern Munich anacheza na AC Milan, AC Milan anacheza, yani imekuwa kawaida kwenye pre-season, tena wakutana kwenye semi tournament fulani hivi. Nyingine iko Marekani, nyingine siko Ujerumani, nyingine iko hapo wanafanya hivyo. Lakini kwenye timu za Afrika sio ya Simba na Yanga. Kwani wewe umesikia lini Ahly wacheza na Raja Casablanca? Au lini umesikia Wydad wacheza na Mamelodi Sundowns?
Shida nini sasa?
Na nafikiri kuna utamaduni fulani wa Kiafrika kwamba kunapokuwa kuna preparation kwa timu hizi kubwa zenyewe zinalazimika kucheza na timu ndogo ili kujipima. Lakini ilivyo mimi najua kiutaratibu, wakati mnaanza ndio mmeanza pre-season, mtacheza na timu ndogo hata kama ni ya daraja la 4. Mtapandisha timu ya daraja la pili, daraja la kwanza. Kabla ya kuondoka kwenye mechi zile za mwisho lazima mnacheza na timu kubwa kama ambavyo ulisema wangecheza na Ahly, kwa sababu Ahly wakiambiwa Simba wanaitambua. Zamalek wakiambiwa Simba, Pyramid wakiambiwa Simba, mnakwenda kucheza mechi fulani mazoezi hivi, kupima timu yenu, hata kama mtafungwa 5 6, sababu mnakuwa mnatengeneza timu yenu. Lakini hiyo sijaiona. Kwa hiyo ni wazo nafikiri tuwape viongozi wa timu zetu hizi waanze kubadilisha hiyo taratibu, kuanza kutengeneza ule uwezekano wa kucheza na hizi timu kubwa kama ambavyo wanafanya wenzetu wa Ulaya. Ni nzuri sana kuipima timu yako na ukajua ile test ya timu kubwa ya kikosi chako ulichonacho wakati huo kabla ya kuanza kukutana nao kwenye mashindano.
Tulizungumza issue ya Mzize na tukaona kimya, kwa maana watu wanajiuliza kimya hiki kina mshindo ama Young Africans bado wameng'ang'ania. Zipi ambazo story unazo wewe?
Mimi sina nyingine, hata sikufuatilia tena. Mimi maoni yangu yalikuwa ni yale yale kwamba ni vizuri sana Yanga kwa maana ya klabu ambao wana haki ya mchezaji, kwa maana ya ndiye mchezaji wao, ndio wamiliki, na management ya mchezaji ambayo iko kwa Yasmin ambaye amekuwa ni mtu akiwapa ushirikiano mkubwa kwa maana ya kusimamia wachezaji wengi ambao wamewaleta au wamewashauri au wameshirikiana, basi wakae waangalie chochote kitakachotokea iwe kwa faida ya Clement Mzize, kwamba imekuwa nafasi kwa huyu kijana sasa. Timu zimekuwa tatu, timu tatu zinazoeleweka, timu zenye ofa tatu kubwa tofauti. Wampe nafasi huyu kijana aende akacheze. Yanga waangalie wapi wana maslahi napo, lakini waangalie wapi pana maslahi ya mchezaji, basi waweze kutoa nafasi kwa mchezaji. Nikasema haitakuwa afya kwa watu kuanza kuangalia Yanga au isifiwe kwa ujeuri au Yasmini asifiwe kwamba akiamua au kadhalika na kadhalika. Badala yake waangalie nini kikubwa kifanyike kwa ajili ya huyu bwana mdogo ili akaendelee kucheza. Na kama unakumbuka nilisema yeye alikuwa dereva bodaboda ili aisaidie familia yake. Sasa hivi amefikia hatua hii ya kuisaidia vizuri familia yake na yeye kujenga maisha yake kama kijana anayekuwa. Basi ni vizuri kumfikiria yeye sana kwamba ni kijana ambaye amejitoa, amefikia hatua ya kuonekana amekuwa lulu. Sasa basi wampe nafasi ya kwenda kutafuta maisha zaidi.
Shukrani.
Asante sana.